Ali ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Tumekuja hapa kuonana na waandishi wa habari kwa swala tunalosikia sisi wanachama wa ACT. Kwanza sisi tunafahamu kitu kimoja, sisi tunamfahamu mgombea wetu nani Membe, mwingine wote sisi hatumfahamu. Na hii masuala wanaosema kwamba ajiuzuru, sisi bwana kitu hiko hatukitaki na hatukielewi. Sisi tunamfahamu Membe tu, hatuna mtu mwingine. Hawa watu wanakaa wawili, wanakaa wanazungumza, wamekaa huko wanazungumza kwamba ajiuzuru. Sasa tunajenga nini kama sisi tushamchagua?
Umemaliza, endelea.
Wanatujengea nini sisi chama chetu? Na sisi chama chetu tumeshamchagua Membe. Ndugu wananchi, wanachama wa ACT Wazalendo, tunawaomba tarehe 28 tujitokeze kwa wingi tukamchague mgombea wetu, sio mwingine, ni Membe tu peke yake. Tusikae tukadanganyana huko kwamba watu wamekaa huko makundi makundi wanaanza wanaongea kwamba ajiuzuru. Sisi kitu hiko tunakipinga, tutajitokeza kwa wingi tarehe 28, tutaenda tutamchagua mgombea wetu. Sisi hatuna mengi ya kusema, ni hayo.
Nadhani lengo lao ni nini wale viongozi wenu?
Sasa
Yoyote kati yenu anaweza akajibu, sio lazima.
Kwa katiba ya chama haiwezekani wakae watu wawili nje ya sheria, nje ya katiba, ikiwa chama ina katiba yake, wakapanga wao watu wawili ili kushinikiza watu waweze kumkataa Membe na wachague watu wengine. Swala hilo haliwezekani. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni kutaka kukigawa chama na kuwagawa Watanzania. Kwa hiyo hawa ambao waliotoa tamko hili kwamba Membe tusimchague tuwachague watu wengine, hawana lengo zuri na chama na hatutawaunga mkono. Wafate taratibu za kichama, wafate katiba ya chama ili tuwe nao pamoja, lakini kwa hili hatutakuwa nao pamoja kwa sababu wao wameonyesha wazi kwamba si waadilifu katika hili. Wamekaa watu wawili na kuweza kuyapanga haya. Sisi kama wanachama hatukubaliani nayo kwa sababu wapo nje ya katiba na wameandika barua ya kutaka kumwambia Membe yeye ajitoe, jambo ambalo liko nje ya muda, tayari tushakuwa ndani ya uchaguzi. Kwa hiyo haliwezekani, halitowezekana. Tunawaomba wanachama wetu tena kwa mara nyingine, siku ya tarehe 28 tukamchague Membe na si mwingine, tukamchague Membe, tujitokeze kwa wingi. Ni hayo tu.
Tunavyojua kama ni mgombea wa urais kutokana na katiba na kuchaguliwa na viongozi wetu. Kwa maana hiyo, tunachowahimiza wananchi wa ACT Wazalendo, siku ya tarehe 28 tuje kwa wingi na tumpigieni kura Bernard Membe kama rais wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo tunahimiza kwa wingi tufike, na hakuna tatizo lolote juu ya swala hili hapa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.